Oh, yes, He's your healer. Let's sing it to Him. You are the God that healeth me. You are the God that healeth me. Oh, yes. You are the Lord. Oh, yes. You sent your word. You sent your word, and you healed my disease. You are the Lord, my healer.
Today I want you to open up your heart
Leo nataka ufungue mioyo yenu
so that you can receive from God.
ili ukaweza kupokea kutoka kwa Mungu.
Maybe what I'm going to speak today,
Pengine kile ambacho nitanena siku ya leo umesikia tena.
you have heard before. But the issue is not if you know something.
Lengo si ati kwamba unajua kitu.
The issue is, have you understood what God is saying?
Jambo ni kwamba umeelewa kile ambacho Bwana asema.
There is a difference of knowing something
Kuna tofauti kati ya kujua kitu
and understanding something.
na kuelewa.
For example, someone who is not married
Kwa mfano, yule ambaye hajaoa
can know about marriage.
anaweza jua kuhusu maisha, kuhusu ndoa,
Even he can teach or she can teach about marriage.
lakini anaweza hata fundisha kuhusu ndoa.
But it's only when she or he will be married,
Lakini siku yeye ataoa ama ataolewa,
he will understand what is marriage.
ataelewa kwa dhati ndoa ni nini.
Even other things in the kingdom of God.
Hata mambo mengine katika ufalme,
We should not only pursue to know something,
si tusilenge tu kujua kitu,
but to understand something.
lakini kuelewa lile jambo.
And understanding is to see what God is saying.
Na kuelewa ni kuona kile ambacho Bwana asema.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Lift up your hands and say, thank you, Jesus.
Amen. Asema asante Yesu.
In Luke chapter 4, verse 18,
Katika Luka 4:18
we see the first sermon of Jesus Christ.
tunaona ujumbe wa kwanza wa Yesu Kristo.
He had just been baptized with the Holy Spirit,
Alikuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu,
and this was his first message.
na huu ulikuwa ujumbe wake wa kwanza.
This is what we can call the mission statement of Jesus.
Hii ndio tunasema mission statement ya Kristo Yesu.
And leading from verse 18,
Mtasoma kuanzia mshororo wa 18.
the Bible says,
Akapewa chuo cha nabii Isaia, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha uhuru waliosetwa.
Jesus stood and said, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel.
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema.
Gospel is good news. Mama, ulikuwa unaumwa kwa kifua kwa miaka ngapi?
Nimeumwa na kifua zaidi ya miaka 20 na nikipimwa naambiwa ni pneumonia. Juu saa ingine naumwa na kifua, saa ingine mgongo, saa ingine nasikia shingo, nikaambiwa ni pneumonia. Sasa nilikuwa napewa tu madawa, lakini leo nimeombewa.